Hii ndio tutakuwa na mafuta ya matatizo sugu yaliyoanzia toka tumboni mwa mama yako, na mafuta hayo yatakayotumika hajawahi kutumika maisha yetu yote, na yatamiminwa machoni, masikioni na mdomoni. Wale maadui zako wawe vipofu, wawe viziwi, hawatasikia mipango yote ambayo unaipanga kwenye maisha yako, na wengine wanakwenda kukata moto.
Jumaa hii si ya kukosa. Matatizo sugu ya kiuchumi, matatizo ya kukosa kazi, roho za mauti zinazokuandama na magonjwa mbalimbali, na wote wanaotengeneza vilio na magonjwa kwako. Ijumaa hii ni mwisho.
Ndani ya miezi 3 nilikuwa nasumbuliwa na macho.
Hauoni?
Nilikuwa sioni.
Ehe.
Siku nilisikia kwenye redio nikaja hapa.
Ehe.
Nilikaa pale barabarani, nilishindwa kuvuka, lakini mtu alinisaidia akanishika mkono akanivusha barabara.
Ehe.
Nikaja hapo ninyunyuziwa mafuta ndani ya macho. Nikawa siwezi kwenda nyumbani. Nilivyoenda nikaangalia ile hali ikapotea. Sasa hizi naona nafanya kazi.
Macho yanaona sasa hivi.
Naona vizuri wala Umepotea.
Upofu umepotea. Na wewe Mungu akufungue macho yako ya ndani.
Ndio.
Na wewe uanze kuona kila kitu ambacho ulikuwa ukioni.
Amina.
Waone na maadui zako.
Ndio.
Na ukaone faida kwenye kila kitu unachokifanya kwa jina la Yesu.
Amina Baba.
Ijumaa hii ni zamu yako nawe kufunguliwa. Ibada itaanza mapema saa 9 alasiri. Namna ya kufika: panda magari ya kwenda Mbezi ama yanayotoka Mbezi, shuka Tembo. Kwa maelekezo zaidi tupigie 0685 26 42 52 na 0784 98 01 27. Ijumaa hii watu wote tukutane ibadani, madhabahu ya Yesu, Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo, kwa muonaji Kuhani Musa Richard Mwacha.